Jambo mtazamaji wa Bunge TV, karibu katika kipindi chako Maridhawa cha Jimbo Langu, kipindi ambacho huwapa wasaa wa bunge na wawakilishi kuelezea changamoto, mafanikio, lakini pia na fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo wanayowakilisha. Na leo tunazungumza na mbunge wa Manyoni Mashariki, si mwingine bali ni Dr. Pius Chaya. Habari wakati huu Dr.?
Nzuri sana.
Hongera kwa majukumu.
Nashukuru.
Ndio.
Ya, nashukuru sana.
Dr. Pius, wewe kama mwalimu mhadhiri, kazi nzuri, watu wengi wanaitamani. Nini hasa kimekusukuma kuacha taaluma yako hiyo na kuingia katika ulingo wa kisiasa?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru nyinyi TBC kwa kipindi chenu hiki ambacho kwa kweli nimekuwa mimi mtazamaji sana wa hiki kipindi. Nadhani mnasaidia sana kujuza umma ni vitu gani ambavyo vinafanyika katika majimbo yetu.
Kweli. Kweli.
Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi na kubwa ambayo anazifanya hususan katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Tumepata miradi mingi sana, najua nitakuwa na nafasi baadaye ya kueleza, lakini kipekee tu nimshukuru sana, na sisi watu wa jimbo la Manyoni Mashariki tunamuombea sana. Tunamtakia kila la heri, tunamtakia afya njema, aendelee kusonga mbele kwa kipindi hiki ambacho kimebaki mpaka 2025, na naamini tukirudi 25, naamini kabisa atafanya mambo makubwa zaidi ya haya aliyoyafanya. Ndugu mtangazaji, kama ulivyoniuliza kwamba unafahamu mimi nimekuwa mhadhiri, na kwa taarifa yako mimi sijafundisha Chuo Kikuu cha Dodoma tu. Nilifundisha Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini nimefundisha chuo cha mipango ambacho kipo Dodoma, ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha. Lakini mbali ya hiyo nilikuwa nafundisha kama part-time lecturer chuo cha St. John cha Anglican, nimefundisha vile chuo cha CBE hapa, na vijana wangu wengi, wengine mpaka sasa hivi ni mawaziri hapa ambao nimewafundisha. Katika safari ya maisha mwanadamu anapitia ndoto nyingi na inamchukua muda kurealize ni ndoto gani ambayo inaweza ikawa realistic. Mimi wakati nipo Chuo Kikuu cha Dodoma, wakati huo ndo nilikuwa nimetoka kusoma degree yangu ya pili kutoka Australia, na kipindi hicho mbunge wa Manyoni Mashariki alikuwa Mzee Chiligati.
John.
John Chiligati. Watu walianza kunifuata, na walinifuata kwa sababu moja, ndugu mtangazaji. Mimi wakati nikiwa nikifundisha Chuo Kikuu cha Dodoma nilikuwa nawasaidia vijana wengi sana upande wa elimu. Kwa hiyo wale walikuwa wakishindwa ada wananitafuta, wananiambia si yupo huyu kijana wenu, mtafuteni. Wanakuja na mchangie 20,000. Na nikwambie by then bado tulikuwa tunalipa zile 20,000 20,000 kama ada shule za msingi, shule za sekondari. Kwa hiyo kuna vijana wengi sana walikuwa hawana uwezo wa kulipa zile 20,000 20,000 Manyoni Mashariki.
Manyoni.
Kwa hiyo wakawa wananitafuta. Kwa hiyo kuna muda mimi nilisomesha vijana wengi sana. Mimi na kata 19. Kuna muda nilichukua vijana 50 50 kila kata kuwalipia ada. Na kigezo changu kilikuwa ni wale ambao wametoka kwenye familia duni sana. Kumbe lile jamii liliona kwamba huyu mtu anafaa kuwa kiongozi wetu. 2010 wakaanza kunishawishi. Wakati huo mbunge akiwa John Chiligati. Bwana, kwa nini usije ukagombee? Kipindi kile mimi nilikuwa bado mdogo sana. Nadhani nilikuwa na miaka kama 34 hivi. Wakanishawishi na kweli nilienda nikagombea na nikawa mtu wa tatu. Baadaye wale wazee wakaanza kusema huyu kijana ni mdogo lakini anaweza kawa kiongozi mzuri sana baadaye. Baada ya kutoka pale nikarudi, mzee Chiligati akapita. Nikarudi kufundisha Chuo Kikuu cha Dodoma, nikaendelea kufundisha, lakini wakaendelea kunitumia. Lakini nimshukuru vivyo mzee Chiligati. Kwa kweli naye alinijenga sana. Alipopita tu zile kura za maoni alianza kunitumia. Akawa ananiita kwenye kampeni zake, kukiwa na shughuli kwa mfano labda wamemuita Harambee amebanwa, ananiambia kijana wangu na nafasi, nenda bwana, wanahitaji mgeni rasmi. Naenda natoa ahadi nikipata kama alikuwa anaenda natoa ahadi, nachangia.
Kama alikuwa anakuandaa hivi.
Baadaye watu wakasema kumbe huyu anaweza akafaa. 2015 nikarudi nikagombea, na nilipogombea nilikuwa mtu wa pili na tulipishana kura chache sana.
Na huyo Chiligati.
Sasa hapo Chiligati yeye hakugombea. Kwa hiyo tuligombea tu wote, tulikuwa wapya. Kwa hiyo 2015 nikarudi nikawa wa pili, tulipishana kura chache sana na yule mwenzangu wa pili. Baada ya kumaliza mimi nilirudi kazini, na by then nikapata secondment ya kutoka, of course nilihama kutoka UDOM kwenda chuo cha mipango, lakini baadaye nikatoka pale nikaenda shirika moja linaitwa AMREF. Na wakati nipo AMREF nilikuwa nimeazimwa. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nafanya kazi serikalini kama mhadhiri, lakini nikaazimwa kwenye shirika la afya la AMREF. Kwa hiyo ndo nilienda kugombea. Kwa hiyo nilipomaliza mimi ule uchaguzi wa 2015 nikarudi kule.
Kwa hiyo bado niliporudi kule, jamii iliendelea kunikumbuka na kunitumia. 2020 wakati huo nilitoka Amref nikaenda UNICEF. Na wakati nipo UNICEF nilikuwa bado ni mtumishi wa umma. Nilipata kibali cha katibu mkuu utumishi nikaenda kule, na wakati nipo UNICEF nilikuwa ni mshauri wa sera kwenye wizara ya TAMISEMI na wizara ya fedha. Kwa hiyo jamii ikaendelea kunisumbua ikiwa na shughuli zao, wananiita, nachangia kwenye chama, nachangia. 2020 baadaye wakaniambia tena, nilishakata tamaa. Unajua ukishagombea mara ya kwanza, ya pili, nikaanza kukata tamaa, lakini wakasema hapana, njoo. 2020 zaidi ya miaka inaenda 10 hiyo.
Miaka miwili, zaidi ya miaka miwili iliyopita.
Ni miaka 10. Kipindi cha kwanza ile miaka 5 na mingine, kwa hiyo inaenda kama miaka 7. Kwa hiyo nikarudi nikarudi 20 nikagombea. Wakati nagombea 2020 tulikuwa wagombea 30, takriban 34 mpaka 36. Na kipindi hicho kulikuwa na mbunge mwenzangu ambaye hakubahatika. Mimi nilipata kura 530, mbunge aliyenifuatia alipata kura 79. Na ndio mimi ndio niliongoza kwa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ndio uliongoza.
Lakini nikwambie hii safari ilianza siku nyingi. Nadhani kama nilivyokueleza tangu 2010 nikiwa mdogo. Lakini katika hii safari kuna watu lazima wanakuencourage, wanakutia moyo. Wananchi walinitia moyo, kuna viongozi wengine wamenitia moyo, kama hivyo nimemtaja Mzee Chiligati na wengine wengi ambao walinitia moyo. Wengi tu sana walinitia moyo. Yeah.
Dr. Chaya, hapo hapo, inaonekana historia yako ni ndefu na inavutia. Hebu niambie, wakati ndio umetangazwa kuwa mshindi katika kura za maoni, kipi kilikuwa ni kipaumbele chako wewe ukisema nikiingia sasa kuwasemea hawa katika bunge, kitu gani cha kwanza unasema hiki ndio nitakachokipigania mimi kwa ajili ya wananchi wangu wa Manyoni Mashariki?
Nashukuru. Kama nilivyotangulia kusema, mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida sana. Nilizaliwa kijiji kimoja kinaitwa Iseke, ni kata ya Iseke. Babangu alikuwa anafanya kazi kule, lakini alikuwa nesi tu wa kawaida. Baada ya baba kustaafu niliishi sana kule. Ni mazingira yalikuwa magumu sana. Kipindi kile kule unaweza kukaa mwaka mzima hujaona gari. Lakini nilibahatika kipindi kile nikafaulu kwenye tarafa nzima yenye kata zaidi ya 6, tulifaulu watu wawili tu. Kwa hiyo nilipobahatika kusoma, nikasoma nikaenda mpaka nchi za nje, nikasoma masters, nikasoma PhD. Nilikuwa nikiona uchungu sana kuona watoto wa maskini wanashindwa kusoma. Nikasema hapana, mimi mwenyewe nimetoka huko, nahitaji kuhakikisha hata hawa nao wanasoma, kwa sababu urithi wa mtoto wa maskini ni elimu. Mzazi wako hana gari, hana nyumba, labda amejenga majumba, hana mifugo. Kwa hiyo nikaona kabisa urithi wa mtoto ni elimu. Na kweli nilipoanza, kwa mfano niliweka nadhiri kwamba nitasomesha vijana kwenye swala la ufundi. Ndugu mtangazaji, nilipoingia tu kuwa mbunge, nilichukua vijana 50 nikawapeleka kusoma ufundi kwa fedha yangu.
Vijana 50,
Nilitumia vijana 50 kutoka kwenye jimbo langu. Zaidi ya milioni 50 nilitumia kwa ajili ya kuwasomesha wale vijana ufundi. Na vijana wote walishamaliza na walishajiajiri. Ni mojawapo ya eneo ambalo niliweka nadhiri. Na nilitaka kuonyesha kwamba jamii kwamba mimi napenda elimu. Lakini nilianza kupigania sana swala la kujenga chuo cha VETA kwenye jimbo langu la Manyoni Mashariki. Wewe unajua kwamba VETA inajengwa ngazi ya wilaya, lakini nilitamani kwa sababu nimeshawekeza kwenye hao vijana 50 kwenye ufundi, na bado kwa kupitia zile fursa za Mama Samia, bado nilikuwa nikiona tu tangazo la VETA najitahidi kuhakikisha kwamba vijana wangu wengi sana wanaenda. Kwa hiyo nilichukua vijana wengi sana wakaenda kusoma Singida. Zaidi ya vijana 500 wameshasoma mpaka sasa hivi VETA.
500
Na nawashukuru sana
umebobea kwenye nini na nini vijana hao?
ufundi umeme, lakini ufundi bomba, ufundi wa ujenzi, kushona, kompyuta, ni maeneo tofauti tofauti ambayo kimsingi mengi yana soko sana kule vijijini. Hasa hasa ufundi umeme, sasa hivi tunapeleka umeme vijijini.
Na ni shughuli za kujiajiri hizo, utegemei uhangaike na mabasha.
Yes, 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 yes. Kujenga, lakini vile vile kwa mfano uchomeleaji, umeona, ufundi seremala, udreva. Kwa hiyo vijana wale waliojenga. Na kuna wengine ninapoenda kufanya mikutano vijijini nakutana nao, wanasimama, wazazi wao wenyewe wanasimama, wanashukuru. Nilitumia milioni 50, lakini imeleta impact kubwa sana.
Na hicho ndicho kikubwa.
Na ndio kikubwa. Na ndio maana humu bungeni kama umesikiliza, mimi nimeuliza sana maswali kuhusu ujenzi wa VETA kwa sababu najua impact yake. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwaka huu tumepewa ujenzi wa VETA katika wilaya ya Manyoni, na ile VETA inajengwa kwenye jimbo langu na tayari ujenzi umeshaanza.
Natarajiwa kukamilika lini?
Kwa hiyo huu ujenzi takriban utachukua takriban miezi kama 8. Kwa hiyo nategemea mwaka huu Chuo kitakamilika, inawezekana mwakani tukaanza kuchukua intake ya kwanza ya vijana kusoma VETA pale Manyoni mjini.
Tuachane na elimu, ndio ufunguo wa maisha.
Yeah.
Tuweke pembeni kidogo. Tuje katika kipengele kingine ambacho pia ni muhimu sana kwenye mustakabali wa wananchi. Afya. Tumeona kampeni ya kujenga vituo vya afya hususani hospitali za wilaya kwenye kila wilaya. Hebu nieleze swala la afya kwa wananchi wako wa Manyoni Mashariki likoje?
Kwanza ndugu mtangazaji, nadhani kipaumbele cha pili ambacho mimi nilikiweka katika maisha yangu ya hii miaka 5 ya ubunge wangu ni afya. Mimi background yangu nimefanya kazi sana kwenye taasisi za afya. Nilifanya World Vision nikiwa kama mratibu wa mradi wa ukimwi nilipomaliza tu degree yangu ya kwanza 2004. Lakini nilikwambia kwamba nilifanya kazi AMREF ambayo ni shirika kubwa sana la afya, nikiwa pale kama manager miradi upande wa mifumo ya afya, lakini baadaye nikakaimu nafasi ya mkurugenzi msaidizi upande wa miradi kwenye afya.
Amref, ndio.
Lakini mbali hata hapo, nilipofanya kazi na UNICEF, mostly nimefanya kazi kwenye miradi ambayo ni ya afya, hususan ile inayodili na watoto wadogo. Kwa hiyo nilipoingia kwenye hii nafasi ya ubunge, niliangalia jimbo langu lenye vijiji zaidi ya 60, jimbo langu lenye kata 50. Nilikuwa na vijiji zaidi ya vijiji 40 havina zahanati. Nikasema mimi kipaumbele changu cha kwanza nataka nisogeze huduma karibu na wananchi za afya. Nilikuwa vile vile na kata ambazo hazina vituo vya afya, ikiwepo kata ya Sanza, lakini kata ya Chibumagwa. Nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alitupatia fedha milioni 650 kujenga kituo cha afya cha Chibumagwa, na tayari kimeshakamilika na kimeshaanza kufanya kazi, na tulipewa wataalamu mwaka jana, kwa hiyo tayari tumeshakifungua. Lakini tulipewa milioni 500 kupitia fedha za tozo kujenga kituo cha afya cha Sanza. Tayari kipo tayari angalau 75% kukamilika, na tunategemea mwaka huu kitakamilika. Lakini nilianzisha kampeni ya ujenzi wa maboma ya zahanati. Katika awamu iliyopita, nikwambie ndugu mtangazaji, hakuna hata kijiji kimoja kilichojengewa zahanati. Lakini ndani ya hii miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mimi nimeshajenga zahanati 7 ndani ya miaka miwili. Nalo kwambia ili kwamba ile miaka 5 iliyopita hakuna hata kijiji kimoja kilichojengewa zahanati. Lakini ndani ya hii miaka miwili tayari zahanati 7 zimeshajengwa, na kila zahanati tunapewa milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha.
Na vifaa, wahudumu wapo.
Na vifaa tayari. Kuna baadhi ya zahanati ambazo zipo zinakamilika, lakini kuna zingine tayari tumeshazifungua na zimeshaanza kufanya kazi. Na kwenye bajeti ya mwaka huu tuna zahanati 2, na zahanati ya Chidudu, lakini na zahanati ya Dabia. Lakini kuna zahanati ambazo nimepewa takriban milioni 100 ambazo zipo mwishoni kukamilika. Zahanati ya Kasani ipo kata ya Chikola, lakini zahanati ya Mbwasa ambayo ipo kata ya Makutupora ambazo zinaenda kukamilika. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ndani ya miaka miwili kujenga zahanati 7, ambapo miaka 5 nyuma haikujengwa zahanati hata hii moja. Lakini na maboma zaidi ya maboma 15 ya zahanati. Na natumia mfumo gani kujenga ya maboma? Nachofanya kwanza
Na kutaka nikuulize hivyo hivyo, umewezaje?
Kwanza nilichofanya mimi napoenda kwenye mikutano yangu nawaambia wananchi hili eneo ni eneo ambalo linahitaji huduma ya afya. Ingawa na wananchi na wenyewe wanalalamika sana, hususan kina mama. Kwa hiyo nachofanya mimi kwa kutumia mfuko wangu wa jimbo, mimi mfuko wangu wa jimbo napokea takriban milioni 90 kwa mwaka. Kwa hiyo nilichofanya napoenda kwenye kijiji naambia okay, nitawachangia milioni 5 hapa ya kuinua boma. Kwa sababu jukumu la wananchi ni kuinua boma tu. Then serikali inaleta milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati. Kwa kupitia mfumo huo nimesaidia sana jamii kuinua maboma ya zahanati. Na mpaka nilikuwa namwambia waziri, mimi nahitaji angalau kwa mwaka mnipe bajeti ya kujenga kukamilisha maboma angalau 4, kwa sababu nina benki ya maboma ya zahanati ambayo mengi wananchi wamesha yajenga. Kwa hiyo natamani kuona wananchi wangu sasa hawasafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Mtu amejikata na jembe, mtu labda amekula chakula tumbo limevurugika, labda mtu ana malaria. Hizo sio huduma ambazo unahitaji kusafiri umbali mrefu. Tunahitaji kuwa na zahanati kila kijiji. Swala la kuwa na vituo vya afya ni la msingi, lakini hizi tunaita ni advanced referral cases. Pale labda mama mjamzito ameshindwa kujifungua au zile huduma ambazo ni kubwa kubwa. Lakini swala la zahanati kila kijiji, ndugu mtangazaji,
Mtu anaumwa malaria hajui aanzie wapi? Hapana.
amepata homa ya ghafla usiku, hahitaji kwenda eti kilomita 20 kwenda huduma ya afya.
Hapana. Hapana.
Anatakiwa ndani ya mita 100 angalau amefika kwenye zahanati amepata huduma. Kwa hiyo kwa kweli hili mimi naishukuru sana serikali na nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI Anafanya kazi nzuri sana, na kwenye hii ajenda kwa kweli tunampatia kwamba tuna maboma mengi, na nadhani ulimsikia ameahidi anaweka mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba maboma yote ya zahanati ambayo jamii imeanzisha kwa kushirikiana na wabunge anaenda kuyakamilisha.
Kingine ni uchumi wa wananchi wa Manyoni Mashariki. Panasifika kwa kilimo cha alizeti na korosho, lakini pia chenyewe lazima pia kishajiishwe na uwepo wa miundombinu bora na imara, barabara, ili watu waweze kutoa mazao kutoka shambani kupeleka kwenye soko.
Korosho. Yeah.
Ukilitafakari hilo, umefanikiwa kiasi gani kuunganisha kilimo lakini pia na miundombinu ambayo ni moja ya chachu ya wakulima kufanya biashara zao za mazao ambao wanayalima?
Yeah, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa upande wa kilimo, kama ulivyotangulia kusema, kuna uhusiano wa karibu sana kati ya miundombinu ya barabara kama miundombinu wezeshi na swala la kilimo. Na labda nianze upande wa barabara. Kwa upande wa barabara, mimi na taasisi mbili ambazo zinahudumia barabara kwenye jimbo langu. Nina TANROADS ambao wenyewe wanahudumia barabara zinazounganisha mikoa ambayo kwa kiasi kikubwa sio nyingi, na barabara hii inayotoka Dodoma kwenda Singida ambayo kimsingi yenyewe inapitika ni lami, lakini na barabara ya kutoka Manyoni mjini kwenda Heka kwenda Iseke Sanza inatokea Chali Igongo Bahi, inapitia Bihawana, inakuja kuunganisha na hii barabara ya kwenda Iringa inaingia Dodoma mjini, zaidi ya kilomita 120. Hii barabara ina daraja moja linaitwa daraja la Sanza, lipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 na tayari tenda yake ilishatangazwa. Ili daraja ni la mita 75. Tayari kwa kupitia TANROADS wameshatangaza tenda ya kulijenga hili daraja. Ndugu mtangazaji, hili daraja ni la kihistoria. Zaidi ya miaka tangu tupate uhuru, hii njia imekuwa haipitiki, ni kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Lakini mwaka huu Mama Samia ameruhusu, tenda imetangazwa ya zaidi ya bilioni 27 ya ujenzi wa hili daraja. Na mipango yangu ni kwamba hili daraja likishajengwa, nataka sasa kuingiza hii barabara ya kutoka Manyoni kuja Sanza, inakuja Chali Gongo Bahi, inakuja Bihawana, inakuja kuunganisha Dodoma kwa kiwango cha lami, na hiyo itakuja kufungua uchumi wa Dodoma. Lakini vile vile na barabara nyingine ambayo ipo chini ya TANROADS, inatoka Solia inaenda Hika, inaenda London, inaenda Ikungi, inatokeza Singida, ipo chini ya TANROADS. Hii barabara tayari tumeingiza kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na kwenye bajeti ambayo inaishia inaenda kufanyiwa upembuzi yakinifu, na TANROADS wametuahidi wakati wote wataitangaza. Lakini na barabara moja ambayo niliongelea bungeni siku moja, niliuliza swali la msingi kama serikali inaweza kaona mpango wa kuipandisha hadhi kutoka barabara ya TARURA kuwa barabara ya TANROADS. Barabara inayotoka Kintinku inaenda Makanda, inaingia Chemba, wilaya ya Chemba, inakuja kuunga wilaya ya Kondoa, then inaunga barabara inaenda Manyara na Arusha. Hii ni barabara muhimu sana vile vile na itaunganisha uchumi wetu. Kwa hiyo utaona kama tunaweza tukafungua hizi barabara kwa kiwango kikubwa sana, tutaboresha uchumi wa watu wa Manyoni hususan kwenye kilimo. Lakini nikwambie ndugu mtangazaji, wakati mimi nimeingia, mimi na mtandao wa barabara wa zaidi ya kilomita 1400. Wakati naingia hii miaka miwili iliyopita, bajeti yangu nilikuwa napata chini ya milioni 600 kwa mwaka.
Milioni 600.
Milioni 600 kwa mwaka ya TARURA.
Sasa hivi
Sasa hivi bajeti yangu napata zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka, zaidi ya bilioni 2. Lakini mbali ya hilo, kuna barabara ya Kintinku kwenda Makanda. Hii barabara wakati wa masika ilikuwa inajifunga, na nimekuambia hii barabara ya Kintinku kwenda Makanda inaunganisha halmashauri takriban tatu, inaunganisha Manyoni, inaunganisha Chemba, inaunganisha Kondoa. You can imagine kipindi cha mvua ilikuwa inajifunga.
hakuna kuingia wala kutoka,
Nilie kutoka mama wajawazito walikuwa wanapata shida sana. Watu wanatakiwa watoke Mpendo ambako ni Chemba waje Kintinku kwenye kituo cha afya, lakini wengi walikuwa wanavushwa kwenye ule mto. Mama mjamzito anavushwa kwenye mto ili aje ajifungue. Niliwasiliana na mkurugenzi wa TARURA, Engineer Sef, wakatuma timu yake wakaja kuiangalia barabara. Ndugu mtangazaji, Engineer Sef alitoa bilioni 1 kama fedha ya dharura kwa ajili ya kujenga ile barabara. Ile barabara, ndugu mtangazaji, sasa hivi ukipita inapitika misimu yote, inateleza.
yateleza tu.
Kwa hiyo hata hili ni mojawapo ya mafanikio makubwa sana ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwenye lile eneo ile barabara ilikuwa na siasa mbaya sana, lakini nadhani siasa ya Mama Samia kule kwa kweli imetulia sana.
Lakini ndugu mtangazaji, nilikuwa na madaraja ya kihistoria hayajawahi kujengwa. Kipindi cha mvua yale madaraja yalikuwa yanatengeneza kwamba kijiji X hakipitiki na kijiji Y. Kwa mfano kijiji cha Kasanii na Chikola, kuna daraja inaitwa daraja la Kasanii. Wakati wa mvua mama wajawazito, watoto, wazee walikuwa hawawezi kabisa kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Bahati mbaya Kasanii kulikuwa hamna zahanati. Kwa hiyo wanategemea watu wa Chikola, Kasanii kulikuwa hamna zahanati, wanategemea zahanati ya Chikola. Kwa hiyo inabidi wavuke ule mto waje. Kwa hiyo mvua ikisha piga mto haupitiki, watu wanaanza kutumia dawa za kienyeji. Kilichotokea mwaka huu, ndugu mtangazaji, Rais wetu Mama Samia ametoa milioni 300 kujenga lile daraja. Wale wananchi hawajaamini, ni historia. Milioni 300 daraja limeshakamilika, lakini mbali ya hiyo kile kijiji kimepewa milioni 50 kujenga zahanati. You can imagine haya mafanikio makubwa yanaenda kwenye kijiji kimoja. Yaani uwekezaji mkubwa sana unaenda kwenye kijiji hiki kimoja. Milioni 300, lakini bado mmepewa milioni 50 ya kujenga zahanati. Kipindi hicho kwanza zahanati kulikuwa hamna, daraja lilikuwa hamna. Kwa kweli mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais lakini niwashukuru mawaziri hasa wa TAMISEMI, lakini vile vile wa ujenzi, kwa sababu tunawashauri wanatusikia kwamba jamani, huku tunahitajika kuleta impact. Kuna kitu kimoja ndugu mtangazaji, mimi nimesoma mambo ya planning. Watu wengi huwa tunakosea. Sio kila kitu kina impact kisiasa. Kuna kitu kinaitwa high impact intervention. Lazima ufanye afua ambazo zitaacha alama kwa wananchi. Lile daraja limeacha alama, ile zahanati imeacha alama.
Alama.
Lakini tuna daraja lingine ambalo linaunganisha barabara ya Nkonko na Ntumbi. Wakati wa masika, kama nilivyosema lile la Kasanii, vile vile wakati wa masika Nkonko na Tumbi inajifunga, na imetokea hiyo miaka yote. Kwa hiyo watu walizoea yale mateso. Nikaenda kwa mkurugenzi wa TARURA nikamweleza, akatuma timu ya wataalamu wakaja kuchunguza, wakaona, wakasema hapa tunahitaji kutuma fedha ya dharura nje ya bajeti ile ya bilioni 2. Ndugu mtangazaji, hapa napoongea tumeshapewa milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza lile daraja. Wananchi walipoambiwa walisema hatuamini, na ni daraja ambalo litakuwa la kudumu. Sasa unaona ni jinsi gani tunavyoenda kufungua hivi vijiji. Hata tunaposema wakulima wajiengeji kwenye masuala ya kilimo, sasa tunamaanisha wewe unawaambia wananchi walime wa Ntumbi, Nkonko, sijui Kasanii, Chikola, halafu wakati wa masika hakupitiki, watapitishaje mazao yao? Kwa hiyo miundombinu kwa kweli tunaenda vizuri sana. Na hata pale mjini, mimi na mkakati wa pale mjini nilimwambia meneja wa TARURA, sitaki kusikia eti tunaweka barabara ya vumbi hapa mjini. Kwa hiyo nimeanza kutransform pale mjini. Huwa tunapewa milioni 500 kila mwaka ya kutengeneza barabara inajulikana kama mfuko wa jimbo upande wa barabara. Mimi ile milioni 500 siitawanyi. Kila nikipata naongeza kilomita 1 ya lami pale mjini. Nilianza kilomita 1 mwaka huu na kilomita 1 na naweka taa za barabarani pale mjini. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, baada ya mwaka huu nenda pale Manyoni utashangaa. Unaweza kufikiri ni London pale.
Dr. Chaya, naamini una mengi ya kuzungumza kwa sababu maendeleo huwa hayana mwisho. Lakini sasa tatizo muda wetu hauko nasi kabisa.
Nashukuru. Yeah.
Labda tu nikupe swali la mwisho unijibu kwa kifupi sana. Ndani ya miaka miwili unakwenda mwaka wa tatu kama mwakilishi wa Manyoni Mashariki. Kitu gani kinakupa wewe hamasa ya kusema kila unavyoamka ufikirie na uwaze kuwatumikia zaidi wananchi wa Manyoni Mashariki? Kwa kifupi sana.
Yeah, nakushukuru ndugu mtangazaji. Kwanza navyoona serikali inatoa fedha za miradi, inanipa hamasa kwamba kumbe tunaweza tukaleta mabadiliko mengi kwa wananchi. Natamani kuwa sehemu ya haya mabadiliko. Nimekutajia madaraja hayo ambayo historically hayakuwepo, yanatokea kwenye kipindi changu. Kwa hiyo mimi niishukuru kwanza serikali, hususan rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha nyingi sana. Anatupa sisi nguvu, anatupa ujasiri wa kuenda kuongea na wananchi, lakini vile vile anatupa matamanio ya kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba ninaweza nikafanya makubwa zaidi kwa sababu kuna rais ambaye tayari anatupa sapoti, anatupa fedha, na sisi tunahakikisha kwamba tunaisimamia serikali, tunaishauri serikali kuhakikisha kwamba sasa haya makubwa yaweze kutokea. Mimi nadhani hili ni la msingi zaidi.
Nikushukuru sana Dr. Pius Chaya.
Asante sana, asante sana.
Mtazamaji wa Jimbo Langu, huyo ni Dr. Pius Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki. Tulikuwa tunazungumza naye hapa kwenye kipindi hiki maridhawa kabisa, na mpaka kufikia hapa Sisi hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Bakari Msuya. Kwa heri kwa sasa.